Najibu dua ya mwenye kuniomba, idha daani, wakati wowote atakaoniomba. Taban, ziko nyakati za kheri kubwa zaidi, na hizi ndio nyakati nzuri zaidi, na tunaambiwa hasa kuwa tuzikimbilie hizo. Zina sababu za msingi nyingi za kukubaliwa hizo dua. Ndugu wa Kiislamu, kuna watu wengi hawajui umuhimu wa kuomba dua, lakini tutosheleze kuwa Allah Jalla Jalalu anapotuhimiza katika suala zima la kuomba dua, basi anagusia ndani yake suala la msingi la kinyume chake mtu kudharau. Na ndio maana wanazuoni wakasema, Allahu yaghdabu in tarakta sualahu wa bunai adama hina yusalu yaghdabu. Allah Jalla Jalalu anachukia ukiacha kumuomba, lakini binadamu ukimuomba sana, mara ya kwanza ya pili anachukia. Walillahi mathalu a'la, Allah Jalla Jalalu ametukuka sana. Dua ina umuhimu mkubwa sana. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa ndani ya Qur'an, wastaghfir li dhanbika walilmu'minin, omba msamaha, omba dua kwa Allah Jalla Jalalu akusamehe na madhambi yako na waombee na waumini. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min abdin mu'minin yad'u li akhihi bi dhahri al-ghaibi illa qala al-malaku amin wa laka bimithli. Hatatokezea mtu yoyote wakati wowote akaomba dua kumwombea Muislamu mwenziwe, ila kuna malaika anaitikia amin na anasema ya Rabbi, na huyu aliyeomba naye. Kwa hiyo umuhimu wa dua mkubwa zaidi unakuja kwenye nafsi zetu sisi. Unapomwombea Muislamu mwenzio, na hakuna anayebisha. Rais wetu si ni Muislamu au yuko anaweza kumvua? Hakuna anayethubutu. Na hata ukitaka kumvua Muislamu utavuka wako wewe, kwa sababu yoyote atakayemtuhumu Muislamu mwenziwe kufuru, na ikiwa hanayo inaweza ikamwangukia yeye, Allah atuhifadhi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, unsur akhaka dhaliman au madhluma, simama na Muislamu mwenzio katika mazingira yote. Ukimwona anateleza katika dhulma na mengineyo, basi mnusuru, shetani asimghilibu huko. Na ukimwona kuwa amepatia, muunge mkono. Ndugu wa Kiislamu, Abu Darda sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anahadithia rawi kuwa walipokwenda kutembea maeneo ya Sham, alimtafuta Abu Darda akamkosa, akampata Ummu Darda. Wote hao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mazungumzo yao akamuuliza, aturidu alhajja, unakwenda hija? Akaambia naam. Fala tansana min dua, usitusahau kutuombea dua. Masahaba walikuwa wanajua umuhimu wa kuombeana dua. Kwa hiyo dua kiujumla, kumwombea Muislamu mwenzie yoyote, wallahi ni fadhila na ni kheri kubwa sana. Na ile dua iliyokuwa ina thamani kubwa zaidi ni ile ambayo manufaa yake yanatarajiwa kuwa makubwa, si madogo. Ukimwombea Muislamu mwenzio, ya Rabbi, huyu ndugu yangu mjalie awe mwadilifu, ya Rabbi, mjalie awe na mapenzi ya kupenda maamrisho yako, ya Rabbi, mjalie awe na imani, ya Rabbi, mnusuru kwa kila analolifanya, itakuwa ni kheri na watafaidika watu wengine, lakini wachache. Utakapomwombea kiongozi aliyekuwa mkubwa zaidi, basi wewe umefanya jambo kubwa zaidi, kwa sababu manufaa yanataadda na yanakwenda pahali palipokuwa pakubwa zaidi. Kwa hiyo dua ni jambo kubwa sana, na ndio maana tukaambiwa tuwaombee hata waliotangulia mbele ya haki, achilia mbali waliokuwepo kwenye haya maeneo ambayo haya ndiyo tarajiwa makubwa zaidi, kwa sababu manufaa yake ndiyo yataonekana hasa. Aliyetangulia mbele ya haki, sisi tuna umuhimu na tunamwombea sana, lakini aliyekuwepo katika mgongo wa ardhi huu bado, huyu matarajio yake ya kunufaisha jamii ni matarajio makubwa sana. Kwa hiyo Tuombe dua na tukumbuke maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a ibada, dua ni ibada kubwa sana. Allah atujalie katika walio wema wa kukimbilia ibada kama hizi, na atujalie tukamate ile dua ya ghaibu zaidi, hasa ya nyakati za usiku, fi jawfi layl, uko peke yako, na hasa dua za akina mama waliokuwa majumbani. Wallahi hizo ndio dua hasa zinazobeba nafasi ya ikhlasi ya daraja kubwa sana kuliko hata ile inayosoma katika hadhara. Hii na kheri zake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, majtamaa mala'un fadaa ba'dhum wa amana akharun illa istajaba Allahu du'aahum, hawatakusanyika watu pahali mmoja wao au baadhi yao wakaomba dua, wengine wakaitikia, ila Allah atakabali dua hizo. Lakini kuna dua katika jawfi layl na kuna dua katika dhahri ghaib, mtu hayupo unayemwombea, maana yake hata hajui kabisa kama wewe umemwombea. Wallahi hiyo ndio dua iliyokuwa mustajaba daraja ya juu kabisa. Allah atujalie kila la kheri, atujalie fiqhi katika dini, atupe kila lilokuwa.